Tumetoka Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, hatimaye Jumamosi Kuu. Ni siku ambazo Mama Kanisa ameziweka kwa ajili ya kututakatifuza sisi wenyewe, kutakatifuza malimwengu, lakini pia kutafuta namna nzuri ya kufanya hija za kiroho. Na ndio maana katika kipindi cha Kwaresma tunafunga, tunasali, tunaomba, lakini pia tunafanya matendo ya huruma ya kusaidia wale ambao ni wahitaji. Ndizo nguzo ambazo Mama Kanisa ameziweka. Karibu siku ya leo tutafakari kwa pamoja siku ya Jumamosi Kuu. Na kama kawaida baraka za mafunzo za tafakari siku ya leo zinaletwa kwenu na Padri
Baineti Peter Chiwanga, paroko msaidizi parokia Mwenye Heri Vincenza Maria Poloni Ntyuka.
Asante sana Father, na karibu sana katika kipindi hiki cha tafakari nasi, kipindi ambacho sasa tunaangalia moja kwa moja Jumamosi inakuwa ni siku ya aina gani. Pengine wote tunaenda kanisani, tunaona vitu vinafanyika, ndio tunashtuka, kumbe Jumamosi Kuu inakuwa hivi na vitu vingine kama hivyo. Father, siku ya Jumamosi Kuu ni siku gani, ni siku aina gani, na inakuwa imebeba vitu gani, au ujumbe wa siku hiyo pia ni ujumbe wa aina gani?
Siku ya Jumamosi Kuu ni siku iliyo ndani ya Juma Kuu na tunafanya maadhimisho kuelekea kilele cha fumbo la Pasaka, yaani ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ijumamosi Kuu asubuhi vile vile hatuna adhimisho la misa takatifu. Kumbe huwa tuna adhimisho katika misa ya mkesha. Kadiri ya mapokeo ya Wayahudi, siku huanza jioni kabla ya siku inayofuata. Kumbe misa inayofanyika Jumamosi Kuu usiku, tayari tunakuwa tumeingia katika maadhimisho ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe kuanzia asubuhi mpaka pengine karibia jioni, hapo kunakuwa hakuna maadhimisho yote. Kumbe sasa inategemea na mazingira, kuanzia jioni sasa, Jumamosi Kuu jioni tayari tumeshaingia katika ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na basi maadhimisho haya huitwa misa ya kesha au misa ya mkesha. Na Jumamosi Kuu katika misa ya mkesha, liturujia imegawanyika katika sehemu nne. Kwanza huwa tunaanza na liturujia ya mwanga. Waamini hukusanyika nje ya kanisa, moto ukiwa umewashwa unabarikiwa, na mshumaa wa Pasaka unawashwa na mishumaa ya watu wengine waamini, kisha hufanyika maandamano kuelekea kanisani. Na haya maandamano yakiongozwa na mshumaa wa Pasaka ni kama ya wana wa Israeli walipotoka utumwani Misri. Tukirejea kitabu cha Kutoka, tunaambiwa kwamba walipokuwa jangwani, mchana waliongozwa na nguzo ya wingu na usiku waliongozwa na nguzo ya moto. Kumbe ile nguzo ya moto ndiyo mshumaa wa Pasaka, ndiye Kristo ambaye ni mwanga wa kweli. Na sasa tunapoandamana kuelekea kanisani, tunatafakari kwamba tupo katika hija ya kutoka katika giza la dhambi na kuelekea katika maisha ya utakatifu, yani maisha ya mwanga, kufikia mbinguni kwenye uzima wa milele. Na hii liturujia ya neno sasa, baada ya mshumaa wa Pasaka kuwekwa madhabahuni, baadaye wimbo wa mbiu ya Pasaka ambayo ina ujumbe mzito unaelezea historia ya ukombozi wetu, na vile vile sasa husoma masomo 9, masomo 7 kutoka Agano la Kale na masomo mawili kutoka katika Agano Jipya. Kumbe liturujia ya neno sasa huhitimishwa na hayo masomo pamoja na homilia ya padre. Na baada ya liturujia ya neno sasa,
Father, kabla hujafika kwenye liturujia ya neno, tumeona kuna masomo mengi sana hapo, takribani 9. Kwa nini masomo yote haya?
Ni masomo mengi kwa sababu kuelezea historia ya ukombozi wetu ni historia ndefu sana. Hata hayo masomo matisa yanaelezea tu kwa kifupi. Kimsingi ni miaka mingi iliyopita, kwa sababu inaanza na tangu Eva alipoahidiwa na Mwenyezi Mungu kwamba kupitia uzao wako atakuja mkombozi. Na baadaye tunaona sasa taifa la Israeli linaanzishwa kupitia baba yetu wa imani Ibrahimu. Kumbe kupitia sasa Abraham na vizazi na vizazi, miaka mingi imepita, ndipo anafika Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe hayo masomo kwanza 7 ya Agano la Kale yanajaribu kuelezea kwa kifupi tumetoka wapi. Kwa nini Kristo amefufuka? Kwa nini Kristo ametukomboa kwa njia ya mateso? Kumbe ni mengi, lakini kiuhalisia bado hayatoshi kuelezea historia ya miaka mingi kwa hayo masomo 9. Kumbe yanaonekana mengi, lakini kiuhalisia ni machache. Ni kuelezea historia tangu ukombozi wetu ulipoandaliwa kupitia Agano la Kale na hatimaye mpaka anafika Bwana wetu Yesu Kristo anatukomboa Kupitia mateso, kifo na ufufuko.
Okay. Sasa tuendelee baada ya hayo masomo kusoma, umesema inafuata homilia pia.
Liturujia ya neno inahitimishwa na homilia hiyo ya padre, na kunakuwa na kukiri imani na maombi. Baada ya hapo sasa liturujia ya neno inaisha. Na baada ya hapo sasa inafuata liturujia ya ubatizo. Unafahamu tunapoanza kipindi cha Kwaresma wanakuwa wameandaliwa wale wakatekumeni wanaotakiwa kubatizwa. Kumbe katika misa ya mkesha wa Pasaka ndipo sasa hawa wakatekumeni wanabatizwa. Na wote kwa pamoja tunarudia ahadi zetu za ubatizo. Tunakumbuka kwamba sisi tulibatizwa tukaweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwamba tutamkataa shetani na mambo yake yote na tutaishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Na vile vile basi yanabarikiwa maji, wanabatizwa wale walioandaliwa, yani wakatekumeni, na sisi tunarudia ahadi zetu za ubatizo. Na hapo inakuwa imehitimishwa sehemu ya pili ya adhimisho hilo la misa ya kesha la Pasaka.
Sasa Father, tunaona watoto kama ni watoto wadogo, Christmas mara nyingi wanabatizwa au siku nyingine, lakini wakatekumeni siku yao ambayo tunafahamu ni siku ya kesha la Pasaka. Ni kwa nini siku hiyo imetengwa kwa ajili, japokuwa sehemu nyingine wanaweza kubatizwa kutokana na hekima ya kichungaji au sababu za kichungaji, lakini tumeona kesha la Pasaka huwa inaonekana ndio siku ambayo imetengwa na mama kanisa. Kwa nini hiyo siku?
Sababu kwa nini wanabatizwa hiyo siku, kwanza tambua mkatekumeni ni mtu mzima, tofauti na yule anabatizwa mtoto, maana imani inashikiliwa na wazazi ambao tayari wanaelewa hayo mafundisho, wazazi pamoja na wasimamizi. Sasa unapombatiza mtu mzima, lazima zifanyike ishara kumuonyesha sasa ni kweli hilo swala la ubatizo limemuingia ndani katika nafsi yake. Ndio maana Kwaresma inapoanza sasa anapitishwa katika hatua mbalimbali, matakaso na kadhaa, ili kuweza kumuonyesha na aonje kweli anatoka katika giza la dhambi, na siku ya Pasaka abatizwe kuonyesha kwamba ametoka katika hali ya giza, hali ya dhambi, na aonje sasa amefufuka na Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe linafanyika katika kipindi hicho ili kuonyesha upekee, na huyo mtu mzima anayejielewa aonje kweli sasa amekuwa mtu mpya, amefufuka pamoja na Kristo katika maadhimisho ya Pasaka, yani ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Sasa tunaweza tukaendelea.
Hiyo ni sehemu ya tatu. Nimesema tunaanza na liturujia ya mwanga, inafuata ya neno. Sehemu ya tatu ni liturujia ya ubatizo. Na sehemu ya nne sasa ni liturujia ya Ekaristi Takatifu. Kumbuka Ijumaa Kuu hatukuwa na adhimisho la misa takatifu, na Jumamosi Kuu asubuhi mpaka mchana. Sasa katika mkesha wa Pasaka yanafanyika maadhimisho ya Ekaristi Takatifu. Kumbe basi inakuwa kama ilivyo kawaida katika misa takatifu, padri anageuza mkate kuwa mwili wa Kristo na divai kuwa damu ya Kristo, na tunampokea Kristo kama alivyotuahidi, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Kumbe basi tunahitimisha misa ya mkesha wa Pasaka kwa hizo sehemu nne, yani tukianza na liturujia ya mwanga, baadaye liturujia ya neno la Mungu, liturujia ya ubatizo, na tutahitimisha kwa liturujia ya Ekaristi Takatifu, na baadaye padri anatubariki, tunarejea majumbani tukijiandaa sasa kesho yake kusherekea sasa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ingawa tunakuwa tumeshaanza kusherekea katika mkesha, kumbe Jumapili ni kilele, yaani Kristo sasa anafufuka, na ndilo tukio linalotuletea maana kwamba hakuishia kufa tu, alifufuka akayashinda mauti. Kumbe na sisi tukimwamini, tukipita hiyo njia, hata kama tutakufa, uzima wetu utageuzwa, hautakuwa na mwisho, utageuzwa, siku ya mwisho atatufufua na kuingia katika uzima wa milele.
Kwenye kesha la Pasaka kuna mishumaa ambayo tunaingia nayo imewaka, lakini taa zinakuwa zimezimwa mpaka kipindi fulani. Tulivyokuwa kwenye Kwaresma, zile siku za Kwaresma, especially siku tatu kuu zile Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, tulikuwa hatupigi kengele, hautukufu hakuna, haleluya hakuna. Vipi kwenye kesha la Pasaka hivi vitu vitakuwepo?
Kama nilivyosema, tunapokuwa katika mkesha wa Pasaka na kadiri ya mapokeo ya Wayahudi, siku husika inaanza jioni. Kumbe ile misa ya mkesha tayari tumeshaingia katika sherehe ya Pasaka. Kumbe utukufu unakuwepo, kengele zinapigwa, mashangilio na namna yote kama ishara ya kuonyesha furaha Kusherekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Sehemu zingine wakiona ile misa imefika saa 6 usiku, kwamba tumeanza siku nyingine mpya, pale ndo wanaona sasa Kristo kweli amefufuka, ni mkesha kweli, taa zinawasha, wanashangilia na vitu vingine kama ambavyo wanafanyaga kwenye mwaka mpya, kwamba kama siku ya mwaka mpya mkesha, lazima waone kama hiyo siku saa 6 kweli imefika. Na sehemu nyingine pia kwenye kesha la Pasaka kuna watu wa Kristo wengine furaha yao ikifika saa 6 tu ndo naamini sasa hii ndo Pasaka yenyewe. Ni lazima tufike hapo.
Hapana, sio lazima. Kwanza utambue muda ni swala letu la kibinadamu ili tuweze kuelewa, lakini kwa Mungu hakuna muda. Na ndio maana Mzaburi anatuambia kwa Mungu miaka 1000 sawa na siku moja. Kumbe muda ni swala letu la kibinadamu. Kumbe sisi tunajikita zaidi katika mapokeo ya Kiyahudi ambayo ilikuwa ni taifa teule ambalo kupitia hilo taifa Kristo ametujia sisi, na wao waliamini kwamba jioni husika tayari siku nyingine imeanza. Kumbe sio mpaka tusubiri saa 6 tunapoanza misa ya mkesha, na haya ni maadhimisho kwamba lile tukio linafanyika upya, tuonje kabisa tayari tumesherekea Pasaka bila hata kusubiri muda, kwa sababu muda ni utamaduni wa kidunia. Kwa Mungu tunajikita zaidi katika maadhimisho.
Lakini sehemu mahalia haukatazwi ile siku kusherehekea hata ikifika saa 6.
Haukatazwi, na ndio maana utukufu huimbwa kabla hata ya saa 6 haijafika. Misa mara nyingi sehemu nyingi wanaanza wengine saa 12, inategemea na mazingira. Na pale katika utukufu ndio tunapiga kengele, taa zinawashwa kuonyesha sasa tumeanza kusherekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Pale kuanzia tunavyoimba utukufu, taa zinawashwa, kengele zinapigwa. Kengele inayopigwa ni ya pale altareni watumishi au hadi kengele kubwa ile ya kanisani?
Hadi kengele kubwa. Tukio la ufufuko ni tukio zito. Ndio maana Mtume Paulo anatuambia kama Kristo asingefufuka imani yetu isingekuwepo. Na hapo ndipo inakuja tofauti ya Kristo na viongozi wengine waanzilishi wa dini mbalimbali. Wao waliishia kufa, kifo kilikuwa kikwazo, lakini kwa Kristo hakuishia kufa, alifufuka. Na kufufuka kwake ndio maana hata mitume wanajazwa nguvu na wanaendeleza utume waliokabidhiwa na Bwana wetu Yesu Kristo.
Father, tukishaenda kesha la Pasaka, kuna watu kwao kwenda misa asubuhi tena it's an option kwamba nishaenda kesha la Pasaka, kwa hiyo hakuna haja ya kwenda tena hiyo Pasaka siku inayofuata. Hii imekaaje? Ni sawa?
Hatuwezi kusema moja kwa moja hakuna haja, pengine huwa inaangaliwa mazingira. Pengine misa ilianza saa 4 na imeisha saa 9 usiku. Sasa hapo katika ubinadamu mtu anaweza akawa amechoka, amekosa nguvu, pengine mpaka arejee nyumbani, pengine hata ni saa 10 na saa 11. Kwa ndo maana basi kibusara za kichungaji unaweza ukasema kwamba kwa sababu umeshafanya yale maadhimisho, unaweza kwa sababu ushafanya, kama mazingira yako ni magumu tayari umeshashiriki ile ufufuko. Lakini hatuwezi kusema moja kwa moja sio lazima, hapana. Hatuwezi kuweka kwa mtindo huo kwamba kama una nguvu na afya tele unasherekea misa ya mkesha, unasherekea ufufuko, na asubuhi kama bado una nguvu na misa zingine zinaenda hadi mchana, unapaswa kushiriki kama tunavyohimizwa kushiriki misa mara nyingi zaidi ili tujiweze kujipatia baraka.
Tubaki hapo kujipatia baraka. Basi na mimi narudi tena kwa Baba Padri akupatie baraka ili basi uweze kujiandaa kwa ajili ya kesha kubwa la siku ya leo, kesha la Pasaka. Umeona na mambo mazuri kama hayo. Father, tumeona moto unaowashwa pale ni moto unaotumika kuwasha mshumaa mkubwa, na mshumaa mkubwa ndio unaotumika kuwasha mishumaa ya waumini. Kuna maana ambayo tunapata kuondoka nayo ya kiimani pale.
Ni kweli, maana yake kwamba ni upya. Yaani Pasaka sasa tunafanyika upya, tunakuwa wapya. Na ndio maana unaona hata maji yaliyokuwepo kabla ya misa ya kesha, maji ya baraka, yanapaswa kumwagwa yote. Yanapaswa sasa kuwekwa yale maji ambayo yamebarikiwa katika hiyo misa ya kesha. Kumbe hata ule moto unabarikiwa, ni ishara sasa ya upya. Ndio maana ule moto uliobarikiwa baada ya kuwasha mshumaa mkubwa, sasa tunawasha kutoka katika mshumaa mkubwa kuonyesha kwamba sasa tumeshatoka katika giza la dhambi, tumeingia katika mwanga, tumefanyika upya. Na ndio maana moto unabarikiwa na maji ya baraka yanaanza kutumika yale yaliyobarikiwa katika misa ya kesha. Kumbe ni ishara ya kufanyika upya.
Haya, wakati tunaelekea mwishoni, basi ni Baba Padri akutakie neno la baraka, ape baraka kwa ajili ya maandalizi ya siku ya leo, kesha la Pasaka. Sisi pia tunakutakia maandalizi mema, bila shaka na pia utakuwa umeshajiandaa na vitu vingine kama hivyo. Father, tunaomba ututakie neno la baraka.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya siku ya leo, Jumamosi Kuu, ambapo tunaadhimisha misa ya mkesha wa Pasaka. Tunaadhimisha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tukio ambalo limetukomboa sisi kutoka katika utumwa wa dhambi. Naomba tushiriki maadhimisho haya ya kimwili tu, bali yatuguse rohoni, tufanyike kweli upya, tufufuke pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo, tutoke katika hali ya dhambi na tuingie katika hali ya utakatifu, na hatimaye baada ya maisha hapa duniani tuweze kuingia katika makao ya milele mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.